Kwa jina naitwa Omari Athmani Toto, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Singida. Na hapa mbele yenu waliokaa meza kuu ni baraza la uongozi la mkoa wa Singida, na huku nyuma yangu ni viongozi kutoka majimbo, manake sisi tuna majimbo 8, tuna wilaya 2 na mkoa. Kwa hiyo wamekuja kwa pamoja, na hawa ni wapiga kura wa ngazi ya mkutano mkuu na baraza kuu. Tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa tamko kama mkoa wa Singida, na tamko letu linayohusu uchaguzi mkuu wa chama ngazi ya taifa. Tunahitaji kusema kama viongozi wa Singida wote tumeshauriana, tumefanya vikao, tumefanya mijadala mbalimbali, lakini tumewasikiliza wadau wetu ambao ni wanachama na watu wa kawaida. Kwa uchaguzi huu wa 2025 wanamtaka nani? Majibu tuliokuja nayo pamoja na viongozi wote walioko nyuma yangu wanasema kwamba kama mkoa wa Singida wanamhitaji Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mughwai. Wanaenda kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 21 mwaka 2025. Kwa nini wamesema hivyo? Wamesema hivyo kwa sababu moja, wamegombea na mwenyekiti wetu ambayo anaenda kumaliza muda wake tarehe 21, Mheshimiwa Mbowe. Tunamheshimu sana, amekitoa chama mbali. Leo tuna miaka 21. Nataka nimkumbushe mwenyekiti wetu kitu kimoja. Sisi wanachama au wapiga kura tunahesabika kama makocha. Kocha anapokuwepo kiwanjani anaweza akamuona mchezaji fulani sasa hafanyi vizuri, kwa hiyo anaweza akamtoa ndani ya kiwanja na akaingiza mchezaji mwingine ambayo ana nguvu zaidi ili aweze kufikia malengo. Na sisi kama chama na kama wananchi, sisi ndio makocha wa uchaguzi huu. Hayupo kocha wa uchaguzi huu zaidi ya sisi wapiga kura. Kwa hiyo sisi kocha tunaona sasa Mheshimiwa Mbowe ameongoza miaka 21. Tunaona sasa ni kama halengi magoli sawa sawa. Kwa hiyo tumeamua tuwe na Tundu Lissu ili tupate nguvu mpya iweze kulenga magoli. Tufunge magoli ya ushindi 2025, tushike dola. Kiufupi, kwa sababu tumejadili sana, tumewasikia viongozi kwenye mikoa mbalimbali wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini wengine tunawasiliana kwa simu. Kuna propaganda ambazo zinaendelea zinazosemekana kuwa Lissu anaungwa mkono na watu ambao sio wapiga kura. Sasa kwa waandishi wa habari, sisi tumewaita rasmi kuona Singida walioko nyuma ni viongozi wa majimbo mbalimbali, viongozi wa wilaya na sisi viongozi wa mkoa. Wote kwa pamoja kama mkoa, kura zetu ni za Mheshimiwa Tundu Lissu. Wale wanaosema anaungwa mkono na watu ambao sio wapiga kura ni wanadanganya na wanaendelea kumdanganya mwenyekiti wetu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa, nawasiliana na wenyeviti wenzangu, nawasiliana na wenyeviti wa wilaya na wenyeviti wa majimbo karibia taifa zima. 75% na zaidi wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Sisemi kwa sababu Mheshimiwa Lissu ametoka mkoa wa Singida, hapana. Nazungumza kwa sababu Lissu tumemuona katika utendaji wake wa kazi kwa miaka yote toka amejiunga na Chadema mpaka leo. Ni mtu ambaye yuko wazi, ni mtu ambaye anahitaji haki, ni mtu ambaye anahitaji mmoja, ni mtu anahitaji usawa katika nafasi zote. Na amezungumza hoja moja ambayo mimi nimeiunga mkono sana, ukomo wa madaraka. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa mkoa na wajumbe wa baraza la mashauriano mkoa, tunaona hoja hiyo ina mashiko sana. Kwa nini nasema hivyo? Nimemsikiliza Freeman Mbowe, yeye anagombea ongezewe miaka 5, hajatupa hoja ya miaka 5 nini kitafanyika. Mimi nimezingatia hoja yake ya msingi ni miaka 5. Sasa tukienda na hoja pia miaka 5, naamini chama kinaweza kurudi nyuma. Ili chama kiweze kwenda mbele, basi tusajili mchezaji mpya ambaye atafunga magoli ya kutosha. 2025 tuishike dola. Ndugu waandishi wa habari,